Anyways.
Yaani kifupi ni hivyo kwamba si tuko pamoja kwa sasa hivi, yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu. Na mimi katika maisha yangu sasa hivi kidogo nimestop upande wa mapenzi. Nafanya kazi zangu. Yaani sasa hizi niko kidogo kikazi zaidi ya.
Kikazi. Kwa hiyo huna boyfriend nani Snura?
Kwa hiyo bado
Kabisa?
sijaingiza namba mpya.
Wacha. Ila ndo kuna mtu tu unamuadmire. Secret admirer wako.
Lakini siwezi kumtaja na hatoweza kujijua na inaweza ikaisha hivyo.
Uweze. Okay. Wakati mwingine kumbe unatakiwa mtoto wa kike ukitamani kitu kipotee tu, sio lazima kila unachokitamani ukipate.
Kila ukiseme na kwa jinsi mimi ambavyo nipo, da mi siwezi katika maisha yangu. Yaani siwezi na sijui kama naweza kuja kuweza kumwambia mwanaume nakupenda. Yaani hata kama nampenda navumilia tu moyoni mwenyewe nikimuona. Yaani hivyo.
Manfongo anasema sio nitaje?
Yaani
Manfongo. Hebu mwambie bwana amalize.
Mwache mwenyewe atoe dukuduku lake.
Eh? Kama vipi si akutaje tu.
Onge.
Sio bana.
Ujue ye mwenyewe yeye ndo ana uamuzi. Umeona, na yeye sasa hivi mtu mkubwa SNURA kama hivyo ana mtoto, umeona.
Yaani watu wanahisi watu.
Kwa ina maana mtu anaposema labda Manifongo sio anatoka na sura afanya nini, kwa mwache mwenyewe ongee, alimwage chele, akimaliza basi watu wataelewa.
Lakini wewe vipi mtoto huyu nikikwambia mtoto ndo huyu?
Mi bado nitazidi kuwa mtoto, sitoweza kummiliki mama yangu.
Huyu. Kwa hiyo huwezi kummiliki mama yako.
Huyu mwanangu.
Yeah.
Sasa kwa nini watu wamemuhisi huyu? Kuna dalili gani ulionyesha SNURA?
Yani watu wamehisi labda kipindi naongea hivyo, nakumbuka tulikuwa tuna show Morogoro. Tulikuwa tuna show Morogoro, kwa hiyo kuna picha pia tulipiga. Yaani kila mmoja na kuna tukio ambalo lililofanya wakahisi. Na Alikiba pia walimuhisi kwa sababu pia tulikuwa kwenye ile show ya Star Times, kuna picha tukapiga nikawa nimeposti. Na RAYVANNY pia walimuhisi kwa sababu tulikutana kwenye show, kuna video fulani hivi tukawa tumefanya, anaimba nini akawa ananishika hivi tunacheza. Kwa hiyo naye pia wakaweza kumuhisi na ilivyotoka video yake wakazidi kumuhisi kabisa.
Ila RAYVANNY mdogo au mko sawa?
Mimi kwani nimezungumzia nini?
Nauliza no. Nimesemea na swali langu. RAYVANNY na wewe mkubwa nani?
Mimi nitakuwa nimemzidi.
Umemzidi. Wewe kwa mfano mtu ambaye amekuzidi umri unaweza ukadate naye? Umemzidi umri. Wewe kwako ikoje?
Kiukweli si
Yaani kila mtu na yaani kwa mfano ukiniuliza mimi Sakina unaweza kudate na mtu chini yako? Nakwambia no, big no.
yani da, yani mimi labda yani itokee bahati mbaya.
Haitotokea wewe. Bahati mbaya.
Yani itokee bahati mbaya lakini sio biangu kiukweli. Sio biangu.
So yako.
Nadhani hata watu wanaona mimi sinaga kwanza hizo mambo.
Okay.
Yaani hizo mambo na mimi ni tofauti kabisa.
Haya tuendelee pale, RAYVANNY kwa sababu
Kwa sababu ndio hiyo tulikuwa tumefanya nini kivideo fulani hivi tukua kwenye show Kigamboni.
ili ya kutafuta kiki.
Kulikuwa na show ile ya twenzetu Kigamboni tulikutana. Kwa hiyo tukawa tunaimba nini, anaimba akawa anacheza hivi, anashika hivi tunacheza. Baadaye ndio tukaja tukafanya video yake ile anatafuta kiki.
Ile ya kutafuta kiki
Kwa hiyo vile video kidogo ilikuwa na kashida fulani kutoka na zile picha.
ikaunganisha. Busu zito.
Hivi zito.
Kumbe zile jepesi shogangu.
Mimi nimeona la kawaida.
La kawaida. Zito.
Kumbe zito hilo.
Hala ya mahaba dada. Nikikuangalia sexy huku tena aka. Namuona mtoto wa watu wa Mbeya dada umetaka kumnani? Kumvuruga mtoto wa watu. Kimo cha mbwa nikamuona.
Basi hatari. Kwa hiyo naye wakahisi hivyo. Mtu mwingine ambaye walimuhisi aliandikwa ni nani? Ben Pol.
Ben Pol. Ben Pol naye ilikuwaje?
Lakini pia Ben Pol hata sielewi ilikuwaje akaingia. Ben Pol sielewi ilikuwaje akaingia hizo business, sielewi ilikuwaje akaingia.
Hizo business.
Ndio watu ambao waliwahisi.
Oh.
Yani wao wanahisi katika hao watu ndio yupo mmoja wapo ambaye mimi na mimi anado kajambira pasto
Mie sasa ana do kachan because paras ispilingi matingo kanyama shunanuka tena sana.
kajamba ushuzi unanuka tena sana.
Kabla sijamaliza nakwambia kabisa hapa amesimama hizo business. Hapa amesimama Alikiba.
Ulikuwa hujawapanga.
Nimeshawapanga.
Dadangu naiba mtihani usifanye hivyo.
Napanga, subiri. Tulisema tena sana.
Sijaona ulivyowapanga.
Sana kabisa.
Wapange.
Hizo business.
Ulikuwa hujawapanga.
Nishawapanga saa hizi.
Huyu dadangu katengeneza, hii katengeneza.
Hajatengeneza mwenyewe alishapanga.
Sijatengeneza. Mimi nishapanga hapa, nimeweka hizo business, hapa nimeweka Alikiba, hapa nimemweka Manfongo, kule nimeweka RAYVANNY, Ben Pol kule.
Ndio hapo sema nane utarudia katika
Kwa hiyo naendea hivi. Sana kabisa. Kwa hiyo ukirudisha nyuma kabisa Alikiba, ukirudisha nyuma Manfongo. Namba 3. Namba 4 RAYVANNY, namba 5 Ben Pol. Ben Pol kakaangu mpole sana, naona utamuonea. Ndio maana nimemweka mwisho.
Mambo ya hala kwambia ile ina upole nani?
Mambo ya chini.
Ina upole ile. Mama yangu.
Kwa hiyo hizi namba 5 hizi.
Leo ni kweli ana bahati ya kutetewa mama yangu.
Kwa hiyo katika hizo
Alafu mtu ambaye unaweza ukamfikiria mpole ndo akawa na makashda, ndo akawa sana kabisa.
ndio yeye akawa namba 1 kabisa. Akawa Maana kakaangu yule mimi namuonaga mpole sana.
Sana kabisa. Ah, hapana.
Yaani kwa kweli unamuonea.
Hainaga upole.
Hainaga upole.
Hainaga upole.
Kabisa.
Haya.
Yaani ile haina upole wala ucheshi. Alafu nikupe siri. Wale watu ndo
Ndio hamna kitu.
Wale Bwana we, wale wa hivi.
Kazi yetu kusingizia.
Ogopa.
Nari nari.